Hub.
Habari mtazamaji wa Informative TV, ni kukaribishe sana ndani ya kipindi cha Maarifa Hub. Mimi naitwa Mwanahamisi Simai. Kama kawaida, ndani ya kipindi hiki unaweza kuyafahamu mengi yanayohusiana na elimu, afya pamoja na mazingira. Elimu ni maarifa, na leo hapa kupitia kipindi hiki cha Maarifa Hub niko na meneja wa Global Education Link tawi la Dar es Salaam, Miki Musa, ambaye yeye atatueleza mengi kuhusiana na Global Education Link. Yeye amepewa kiti cha kuiongoza Global Education Link Dar es Salaam. Tuna mengi mazuri ambayo tutayapata kutoka kwake. Karibu sana Miki, karibu Informative TV.
Asante sana. Asante sana.
Hongera, naona Dar es Salaam imeitika.
Shukrani sana. Kabisa kabisa kabisa. Asante sana.
Mambo ni mazuri.
Kabisa.
Umepata fursa ya kuteuliwa Miki kuwa meneja wa Dar es Salaam, na tunapozungumzia Dar es Salaam jiji kubwa, watu ni wengi, kuna vingi wanavitegemea kutoka kwako.
Ndio. Ni kweli. Ni kweli.
Tuanze kuizungumzia Global Education Link na ujio wako wa Dar es Salaam 2026.
Kwanza kabisa naweza nikasema nipende kutoa shukrani zangu za dhati kwa Mwenyezi Mungu ambaye ameweza kusababisha yoyote, lakini la pili kwenda kwa bosi wangu ambaye ni Mr. Abdul Malik Molel kwa kuona kwamba kwa uteuzi ambao amenipatia kuja kuongoza timu kubwa ya Dar es Salaam na kwa ukubwa wa Dar es Salaam yenyewe, nadhani ni kitu cha heri sana kwangu. Kwa hiyo shukrani za dhati sana kwake kama mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Global Education Link, lakini pamoja na timu yake nzima ya management katika kuliona hilo. Ninaweza nikasema nikiwa kama branch manager wa kampuni ya Global Education Link kwa tawi la Dar es Salaam, na kama vile ulivyosema kwa ukubwa wake huo, kwa hiyo ninaamini ya kwamba kwa kupitia uongozi wangu pamoja na timu nzima ambayo iko nyuma yangu, kuna mambo mengi sana Watanzania waweze kuyasubiri kwamba yanawafuata wao.
Kwa ukubwa. Ndiyo.
Kwa hiyo waweze kuyasubiria kwa kina zaidi, na tukiangalia kwa kipindi hichi tayari dirisha la udahili limeshafunguliwa katika vyuo tofauti tofauti duniani na katika nchi tofauti tofauti.
Ndiyo. Ndiyo.
Kwa hiyo haya yote ni matarajio yangu mimi kuona ya kwamba ninatimiza ndoto ya kila Mtanzania, kwa yule ambaye anahitaji kijana wake aende akasome vyuo vya nje, ama kwa yule kijana ama mtu yeyote, naweza nikatumia kauli hiyo, ambaye anawiwa kusema ya kwamba ninatamani nikafate elimu sehemu fulani. Na ukiangalia nikijaribu kurecall baadhi ya vitabu vya dini vinasema, hasa kwa sisi ambao ni Waislamu na mimi pia hata Wakristo, kwamba Mwenyezi Mungu anasema ifate dini popote pale, yani ifate elimu popote pale ilipo.
Akisema kuna aya inasemaga ikra.
Kwa hivyo sasa, ikiwa kama Mheshimiwa Rais anatuandaa sisi vijana katika swala zima la kuhakikisha nchi yetu inapata watu ambao wako vizuri kwenye sekta tofauti tofauti, tuamini ya kwamba wenzetu wametuzidi kielimu na kiutendaji.
Ndiyo.
Sasa tukiwa tuna mtu ambaye anaweza kutuvusha katika hili daraja, kutuonesha kwamba mimi ninataka maji, lakini maji haya ukivuka daraja hivi unaenda kuyafikia, ambapo ndo sisi Global, basi tunaweza tukayafikia.
Nashikilia hapo, ukiwa kwamba kuna mtu anahitaji kuvuka daraja. Daraja ni nini? Daraja ni wewe ambaye unahitaji kwenda kusoma nje ya nchi.
Kabisa.
Basi daraja ni Global Education Link, na leo tutayapata mengi kutoka kwa Miki. Amesema yeye ni daraja, tutafahamu hapa daraja ni nini kwa mtu ambaye anahitaji. Tuna wanafunzi ambao wamemaliza kidato cha 4, kuna wanafunzi ambao wamemaliza kidato cha 6, kuna wanafunzi ambao wamemaliza diploma, wanahitaji kuweza kujiunga na vyuo vikuu.
Kabisa. Kabisa. Ndio.
Tungeanza sasa kumwelezea anahitaji kwenda kusoma nchi gani, anawezaje kwenda kusoma.
Sawa.
Karibu.
Sawa. Sawa, asante kabisa. Kwanza kabisa ninaweza nikasema ya kwamba ama ninaamini ya kwamba si kila Mtanzania anaweza kaa anaijua Global kiundani pamoja na huduma zake.
Kabisa.
Ninaomba nipitishe hapa kidogo ili mtu tu aweze kuijua Global na kuweza kutofautisha Global na watu wengineo.
Karibu. Sahihi, karibu.
Global Education Link kwanza ndio taasisi ya kwanza kwa kupewa sifa ya kudahili wanafunzi Tanzania.
Ndiyo.
Na kulingana na ukubwa wetu tunajihusisha na mambo yote ambayo yanaweza kumsaidia mzazi katika yale maswali ambayo yeye anakuwa anajiuliza ya kwamba nitapataje chuo ambacho ni bora, si tu bora, chuo ambacho kwanza kinatambulika na serikali yetu, kwa sababu wapo wanaoenda kusoma nje lakini wanaenda kusoma kwenye vyuo ambavyo havitambuliki. Sasa hilo ni swali la mzazi. Mzazi anaweza akajiuliza kuhusiana kwamba sasa ule mchakato wa kupata chuo Kuomba admission, nitapataje visa?
Mm. Mm.
Kuna swala la security ya mwanafunzi.
Mm.
Mwanangu anaenda kule atapokelewa na nani?
Mm.
Umeona? Akifika kule sasa usalama wake, akienda darasani, attendance zake, yale maswali yote ambayo yanakaa katika mchakato wa mzazi kujiuliza, Global tupo katika kuyatatua.
Mm. Mm. Okay. Okay.
Ina maana maswali hayo tutayajibu sisi katika hali ya kiutendaji.
Mm. Okay.
Atakaye kuja kwetu sisi atapata chuo, atapata admission, atapata visa, ataondoka, atasimamiwa usalama wake atapokuwa kule nje ya nchi, ata graduate na atarudi na cheti chake.
Mm. Okay. Mm. Mhm. Mm. Ndio.
Badala ya kurudi na cheti chake, sisi tutamfanyia certification ya cheti chake, na Mungu akisaidia mwanafunzi huyu atapata ajira. Kwa nini atapata ajira? Ni kwa sababu ya aina ya vyuo ambavyo sisi Global tunawapeleka wanafunzi.
Okay.
Ikiwa kama chuo kinatambulika na serikali yetu, kwa nini huyu mwanafunzi asipate ajira?
Mm. Mm.
Atapata ajira. Ikiwa kama mwanafunzi anaenda kwenye vile vyuo ambavyo sio tu anafundishwa theoretical, lakini practical kabisa inakuwa involved, hakika huyu mwanafunzi lazima awe tofauti na aina ya wanafunzi wengineo.
Asante. Mna miaka 18 sasa ya uwepo wa Global Education Link tangu kuanzishwa kwake.
Ndio.
Ni mpaka sasa hivi mna vyuo vingapi ambavyo mnashirikiana navyo katika kuwatoa Watanzania kwenda kusoma kule ili kuvusha maarifa ya elimu hapa nchini?
Sawa. Naweza nikasema Global Education Link
Mm.
tuna vyuo vingi sana ambavyo tunafanya navyo kazi.
Okay.
Na hata hivi ninavyoongea na wewe, katika tu ndani ya hizi wiki mbili ambazo nimeanza kufanya kazi kama branch manager wa Dar es Salaam, tayari kuna vyuo zaidi ya 10, yani ndani ya wiki mbili vyuo zaidi ya 10 vipya ambavyo tu, yani sio kwamba tumeanza kufanya navyo kazi, hapana ndugu mtangazaji, ni vyuo ambavyo vinaomba sisi kufanya navyo kazi.
Wa Dar es Salaam. Mm. Mhm. Vipya. Mm. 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 Okay. Safi sana.
Sasa imagine kama ikiwa ndani ya wiki mbili nimepata request ya vyuo 10 ambavyo vinahitaji kufanya kazi na sisi, imagine katika kipindi cha miaka yote ambavyo tunafanya kazi, je, tuna vyuo vingapi?
Mm. Mm. Mm.
Nikiwa na maana ya kwamba tunapeleka wanafunzi nchi zaidi ya 50. Sasa kama tunapeleka wanafunzi katika nchi zaidi ya 50 na katika nchi moja inaweza ikachukua si chini ya vyuo 7 mpaka 10.
Okay. Mm.
Sasa hiyo it depends na aina ya program ambayo mwanafunzi anayokuwa anahitaji.
Anahitaji kusoma.
Kwa hiyo kwa maana moja ama nyingine, kuhusu swala la vyuo na nchi, hilo sio shaka ya mzazi, kwa sababu pia wapo wazazi ambao wanaokuja na vyuo vyao na nchi zao.
Mm. Mm. Mm.
Hawa wote ni katika lile kundi la kuhakikisha kwamba wamepata vyuo.
Okay.
Nikija katika swali lako lile la nyuma la kusema kwamba sasa hivi mtaani tuna kundi la watu ambao wana uhitaji wa vyuo, si ndio hivyo?
Mm. Yes.
Tuna kundi la kidato cha 4 ambalo limemaliza mwaka jana, matokeo yameshatoka.
Ndio. Ndio.
Tuna wanafunzi ambao walitakiwa kupata udahili mwaka jana wa kidato cha 6.
Yes.
Inawezekana pia kuna baadhi ya kundi hilo wako mtaani mpaka tunavyoongea sasa hivi hawajapata vyuo, ama wamepata vyuo lakini sio katika zile programs ambazo wao wanazozihitaji.
Wamekosa. Mm. Mm.
Inawezekana mwanafunzi amemaliza na combination ya PCB, anahitaji kwenda kusoma MD, anahitaji kwenda kusoma radiology, anahitaji kwenda kusoma cardiovascular technology, anahitaji kwenda kusoma civil engineering, lakini katika vyuo vya ndani huyu mwanafunzi amekosa nafasi, vyuo vimejaa, alichelewa kufanya udahili, hasa anaenda wapi?
Mm. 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 Ndio. Mm.
Umeona? Lakini kuna kundi la wanafunzi waliomaliza diploma wapo, lakini lipo kundi la kidato cha 6 ambao ndo hawa freshers, mwezi wa 5 nao pia wanamaliza.
Mm. Mm. Mm.
Sasa wanaenda wapi? Wanaenda Global. Wanaenda Global.
Ehe.
Ina maana tupo tayari kuwapokea, kuwadahili na kuwapatia vyuo kwa muda ambao unastahili na kwa wakati ambao unastahili.
Kuwapokea, kuwadahili. Okay. Unastahili.
Yaani hapo nimesema muda na wakati nikikazia kusema kwamba anayekuja kwetu apoteze muda.
Mm.
Yaani anapata chuo anaondoka.
Mm. Mm.
Ni kwa sababu kuna vipindi tofauti tofauti vya udahili.
Mm.
Na kama hivyo nilivyosema kwamba kuna vyuo ambavyo tayari vimeshafungua udahili.
Mm.
Ina maana kuna wanafunzi wameondoka kuanzia Januari, kuna wanafunzi wataondoka mwezi Februari huu hapa ambao tunamaliza hizi wiki mbili ya kesho.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kuna wanafunzi wanaondoka mwezi wa 3.
Mm.
Kuna wanafunzi wataondoka mwezi wa 5.
Mm.
Kuna wanafunzi wataanza kuondoka kuanzia mwezi wa 7 na kuendelea sasa.
Okay. Hapo hapo kwa mwanafunzi sasa ambaye tayari anahitaji kuweza, labda mimi nahitaji nipate kujiunga na chuo kwa mwezi huu wa Februari, au labda nahitaji kuweza kujiunga na kupata chuo kwa mwezi wa Tuseme Mei, naweza nikafanya mchakato mapema hii, na mchakato ukoje?
Ndio. Ndio. Kabisa kabisa. Na hapa naliongelea lile kundi la kidato cha nne ambao limemaliza mtihani hivi karibuni, yani wamepata matokeo hivi karibuni.
Hebu tupe mchakato mzima ambao labda naweza mwanafunzi akaufanya na akapata chuo.
Sawa. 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 Labda niseme kitu kimoja hasa katika hili kundi la kidato cha nne ambao limemaliza mtihani.
Sawa.
Naongea na nyewe vijana wa form 4 ambao mpo majumbani. Mwanafunzi aliyemaliza kidato cha nne sana sana anapokuja kwetu sisi ana option mbili. Mbili kubwa. Option ya kwanza ni mwanafunzi kwenda kusoma kitu kinaitwa foundation. Foundation tunasema is just like a bridge. Maana ile sio certificate ambayo mwanafunzi akimaliza anaweza kwenda kuombea kazi. Hiyo ni iweke wazi. Hapana, it's just like a bridge ambayo inamvusha mwanafunzi kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Okay.
Huyu ni yule mwanafunzi ambaye hataki kusoma 5 na 6 kwa muda kutumia miaka, lakini foundation tunasema ni mwanafunzi anasoma chuo kwa muda wa miezi 9 ama ile miezi 8.
Miwili.
Baada hapo akipata ile document ya certification kwamba amemaliza foundation ya kitu fulani. Sasa huyu ni yule mwanafunzi either amemaliza kwa combination ya arts, business ama science. Kwa hiyo atasoma foundation ambayo ina relate na background yake ya nyuma.
Okay.
Umeona?
Ndio.
Hiyo ni option ya kwanza. Hiyo foundation anasoma ndani ya miezi 9, akimaliza anaenda kufanya degree moja kwa moja. Umeona? Yaani hapo anakuwa ameruka tunasema kutoka kwenye hajafanya 5 na 6, hajafanya diploma, kaenda kufanya foundation miezi 9, baada ya kumaliza anaenda kufanya degree ya course sasa anayoitaka yeye.
Na Degree. Okay.
Kama ni engineering, kama ni afya, kama ni business, kama ni arts, whatever.
Hiyo inawezekana na anavyokuja hapa anatambuliwa kabisa.
Yes, anatambulika, anatambulika na sio nchi zote.
Na
Na hapa inabidi niweke wazi, sio nchi zote ambazo zinatambulika kwa mwanafunzi kwenda kusoma foundation programs.
Foundation.
Na hii ni kwa sababu ya sisi kama kampuni ya Global Education Link tunafuata mtaala wa TCU. TCU ndio wanaotuongoza sisi katika kuwadahili wanafunzi kwenda kusoma nje.
Okay.
Na wao ndio mabosi zetu. Kwa lazima tuwafuate wao.
Okay.
Wao wanatuongoza sisi kwamba ni mwanafunzi anatakiwa, anapaswa kwenda kusoma wapi kwa ufaulu upi. Na hapo nitakuja kuelezea ni ufaulu gani ambao tunautumia sisi kumdahili mwanafunzi wa kidato cha 4.
Okay.
Kwa hiyo option ya pili ni diploma. Diploma, huyu mwanafunzi anaweza kwenda kusoma nchi tofauti tofauti, ambao diploma pia inachukua miaka 3. Sasa tunaona tuna mwanafunzi wa foundation anayetaka, aliyemaliza kidato cha 4 anataka kwenda kusoma, na kuna mwanafunzi ambaye amemaliza form 4 anaenda kusoma diploma. Diploma ambayo inachukua miaka 3, alafu kuna foundation ambayo ni miezi 9. It's just like a bridge.
Okay.
Utofauti kati ya foundation na diploma, diploma hii tayari ni certificate ambayo mwanafunzi akigraduate anaweza kwenda kuomba kazi. Wa foundation yeye hawezi kuomba kazi. Advantage and disadvantage.
Okay.
Advantage ya huyu wa diploma ni kwamba atasoma kwa muda wa miaka 3, atapata cheti, ataenda kuomba kazi. Advantage ya huyu ni kwamba anapunguza miaka ya kusoma, anawahi kwenda kufanya degree.
Ya kusoma. Kazi.
Degree. Umeona eh? Ehe. Disadvantage, huyu inawezekana anasoma miaka 3 ya program fulani, anaenda tena kuunganisha na degree.
Yeah.
Labda hiyo degree yake inaweza kuwa ni ya engineering ama ya afya.
Ina maana anakuwa anapoteza muda kuliko yule wa.
Yes, yani hiyo ni naweza kusema ni kama vile disadvantage, lakini sio disadvantage. Kwa sababu ukiangalia vijana wengi wa sasa hivi wanamaliza wakiwa na umri mdogo. Alafu elimu haiangalii umri. Lakini katika zile lugha tu za kimtaani tunasema kwamba inawezekana ni disadvantage, ama mkuta mzazi anasema, mimi bwana mwanangu atatumia miaka mingi sana kusoma, yani asome diploma miaka 3, then atoke asome baba bachelor miaka 4 ama bachelor miaka 3, inakuwa ni miaka mingi.
Ni kweli. Okay.
Lakini elimu haiangalii umri. Huyu aliyefanya foundation ni sawa, atasoma kwa miezi 9, akimaliza na kufanya degree.
Okay. Kwa mwanafunzi sasa ambaye anakuja Global Education Link, anahitaji kuweza kujiunga na hivi vyuo, udahili unakuwa ni wa muda gani?
Ndio. Ndio.
Labda mimi mwanafunzi nahitaji kwenda kusoma Cyprus, udahili ni muda gani?
Ndio.
Kuna chuo tayari nimeshakipata, nimeshakiona, nahitaji niende nikasome.
Ndio.
Udahili unakuwaje?
Sawa. Umetolea nchi ya Cyprus na mwanafunzi ambaye yuko tayari kwenda kusoma. Udahili uko hivi. Kuna vyuo ambavyo vinatoa admission on spot na kuna vyuo ambavyo unatuma document, wanachakata zile document ambayo inaweza ikachukua muda.
Okay.
Ila sisi Global tunasema hivi, mwanafunzi aliyemaliza kidato cha 4 ambaye ana index number ya kidato cha 4, ana cheti cha kuzaliwa, ana ID ya mzazi, ukija ofisini kwetu admission ni on spot.
Okay. Hebu turudie tena.
Yaani Mwanafunzi aliyemaliza kidato cha 4 akiwa na index number ya kidato cha 4 pamoja na jina la shule, kwa sababu tunaamini result slip bado hazijatoka ama inaweza kuwa zimetoka, na kama zikitoka result slip, yes, akiwa nayo aje nayo, akiwa hana ni namba ya aliyomalizia mtihani wake kidato cha 4, jina la shule, cheti chake cha kuzaliwa, ID ya mzazi pamoja na picha yake mwanafunzi ambayo ni passport size.
Inaweza kawahi ama ikachelewa.
Akiwa na passport book inakuwa ni bora zaidi. Huyu mwanafunzi admission anapata on spot.
Okay.
Yaani kwamba wewe umefika ofisini leo, umenipa, tumeongea leo, tumekubaliana leo, tumefanya machaguzi ya chuo leo.
Okay.
Yo my friend, leo leo unapata admission.
Safi sana. Mtazamaji wa Informative TV, kama ambavyo nimekuambia, tuko na branch manager wa Global Education Link tawi la Dar es Salaam, Miki Musa, na tumezungumzia hapa kuhusiana na jinsi gani unaweza ukapata chuo, masuala ya udahili, lakini hebu tuangalie sasa kwa mwanafunzi ambaye anahitaji kuweza kufahamu, mimi nataka niende nikasome nje, lakini ni kozi gani hasa ambazo nitazisoma na zitaweza kunisaidia mimi kuweza kumeet katika soko la ajira kwa haraka zaidi, ni kozi zipi?
Ndio. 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 Sawa sawa. Ni swali zuri sana.
Karibu.
Naweza nikasema ukweli, moja kati ya service yetu kubwa Global ambayo tunaoitoa na tunaamini ya kwamba tunawasaidia Watanzania wengi sana. Kwa sababu Watanzania wengi, wazazi ambao sasa hivi wanapeleka wanafunzi kwenda kusoma vyuo vya nje wamegawanyika. Wako wazazi ambao ni kweli wamepita katika vyuo vikuu na wako wale wazazi ambao ni kweli wana pesa lakini hawakubahatika moja kwa moja kupita katika vyuo vikuu. Na hii inatengeneza hali ya hata sisi ambao tumetoka mashuleni kwa ushahidi, tumekuwa tukisoma kwa hali ya peer pressure. Nikisema peer pressure ni kusoma kwa kujua nani anafanya nini. Yaani mfano, mimi kwa mfano, kipindi natolea mfano afu nitajibu swali lako vizuri zaidi.
Okay.
Kipindi niko kidato cha 5 ama kinaingia kidato cha kwanza, ndoto yangu kubwa ilikuwa ni kusoma mchepuo wa sayansi, nikiwa na maana ninatamani sana kuja kuwa daktari.
Daktari.
Lakini hapo hapo mamangu anatamani sana nikafanye kazi benki, kwa sababu ndugu zangu, baadhi ya ndugu zangu wanafanya kazi benki, ambao upande wa kina mama.
Benki.
Hapo hapo babangu yuko labda kwenye taasisi fulani, labda Wizara ya Maliasili, natolea mfano. Unaona hapo? Mimi na interest yangu, mama na interest yake, baba na interest yake.
Na baba
Na hapo tena unakutana labda na kaka naye ana interest yake ambayo anatamani, kwa sababu mtu mmoja aweze kufanya maamuzi.
Yes, yote inahitaji mtu mmoja.
Kwa hiyo mwisho wa siku unakuta mwanafunzi anafika kidato cha 6 ama anamaliza form 4. Mimi nasemaga tunamaliza form 4 na tunamaliza form 6 ili tu nifaulu.
Okay.
Yaani naweza nikachagua combination ama mchepuo wa kumaliza kwa sababu tu nimesoma HKL, ni kwa sababu HKL naiweza na imudu, nifaulu, babangu afurahi.
Okay.
Lakini lipo kundi ambalo linajua kabisa ninasoma sayansi ni kwa sababu nataka nikafanya kitu fulani. Ninasoma arts kwa sababu nataka nikafanya kitu fulani. Ninasoma business kwa sababu nataka nifanye kitu fulani. Sasa hawa wote tunakutana nao.
Okay.
Lakini Global lazima mwanafunzi akikaa kwenye kiti cha staff wetu, lazima tuwe na common understanding in terms of kumfanyia yule mwanafunzi career guidance and counseling. Lazima tujue wewe unajua nini.
Hiyo ni hatua ya kwanza.
Hatua ya kwanza kabisa, yani lazima tufanye pale, tujadiliane, umefaulu vipi, unatamani ukasome kozi gani, ama wewe unatamani kuja kuwa nani. Mwanafunzi anaweza kaa anatamani kutaka kuja kuwa mtu fulani, lakini hajui ile profession inaitwaje. Kwa hiyo tunamsaidia yule mwanafunzi.
Okay.
Cha kwanza kwenye kipengele cha career guidance and counseling.
Sawa sawa.
Sasa pale kunakuwa kuna kozi nyingi ambazo mwanafunzi anaweza kaja nazo, lakini pia wewe kama staff inabidi uwe makini kujua kwamba huyu mwanafunzi kulingana na ufaulu wake na interest zake ni kitu gani ambacho anaweza kwenda kukisoma na kitamsaidia.
Okay.
Lakini pia na kudadisi background ya familia yake, wapoje hawa, ili huyu anapoenda, kwa sababu issue sio tu kwenda kusoma nje bana. Yaani lazima ujiulize why abroad, kwa sababu kuna factors tofauti tofauti za kwa nini mwanafunzi akasomea abroad.
Okay. Akasome nje.
Yes, zipo.
Yeah.
Kwa hiyo ukizijua zile kama staff na ukisha mtathmini mzazi na mwanafunzi kulingana na mahitaji yao, kwa hiyo pale pale unapata aina ya kozi ambao wao wanakuwa wanahitaji na unamuuzia mwanafunzi chuo sahihi na kozi sahihi ambao wao wanahitaji. Lakini kwa kuongezea, zipo kozi nyingi. Kwa mfano, kwa mwanafunzi aliyemaliza form 4 Kuna clinical medicine.
Okay.
Hiyo ni kozi ambayo ni nzuri kwa mwanafunzi kwenda kusoma, na hasa akaipata kwa nchi kama India ama Malaysia. Ni kwa sababu nchi yetu inahitaji madaktari ambao ni bora zaidi katika utendaji. Sasa na unakuta nchi kama ya India, mwanafunzi kwenda kusoma kozi hiyo kwa ngazi ya degree ni expensive. Umeona? Ni zaidi ya milioni 300. Sasa kwa mwanafunzi akipata fursa ya kwenda kusoma clinical medicine India ni bora zaidi. Lakini anaweza akasoma diploma ya cardiovascular technology, anaweza akasoma diploma ya radiology, masuala ya mionzi, anaweza akasoma diploma ya civil engineering, anaweza akasoma diploma ya computer science engineering. Kuna mtu anaweza akaunganisha masuala ya artificial intelligence, cyber security. Umeona, anaweza akasoma business administration, anaweza akasoma business management, anaweza akasoma nini tena? Naweza nikasema ni kwamba kozi ziko nyingi. Kuna wale ambao wanataka masuala ya utalii, kuna wale ambao wanataka masuala, kuna mtu anaweza akasema eti mimi kwa nini nikasoma culinary arts, masuala ya kupika chakula. Kuna watu wana pesa nyingi kwa sababu tu amefungua mgahawa wa chakula.
Ndiyo.
Test ya chakula anayopika watu wanakimbilika, wanaenda pale. Naweza nikatolea mfano hata dada yetu Shilole.
Yeah, okay.
Anajivunia kwa sababu yeye ana migahawa mizuri ya chakula. Yule ni mpishi by professional. Sasa kama ni mpishi by professional, kuna anatafuta ma professional wale cookers ambao ni professional, ambao pia tunawahitaji hawa.
Atatafuta ma-professional
Kwa hiyo kuna kozi tofauti tofauti ambazo unaweza ukamwelekeza mwanafunzi kwa jinsi ya uhitaji wake. Kwa sababu kuna mtu unaweza ukamtajia kozi akaona sasa ndio kozi gani? Unaambia nikasome business administration. We kati kuna kina Moa wanaofanya biashara. Hata Global Education Link mkurugenzi wetu ni mfanya biashara. Inawezekana pia amesoma kozi ya biashara. Sasa kuna mtu anaweza tu akadharau kozi kwa sababu tu jinsi inavyotamkwa business administration.
Anaona ni jambo
Anaona ni jambo jepesi, lakini ni kozi nzito yenye uhitaji mkubwa.